Klabu ya Yanga imeendelea kufanya mawasiliano mazuri na kuweza kushusha winga ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika ligi ya DRC Congo ambaye ni Jonathan Lombo, baada ya kuonyesha kiwango bora kuwa mchezaji wa mwezi, lakini pia na kuwa mchezaji bora katika ligi ya DRC Congo. Huyu ni Jonathan Lombo ambaye ameonekana kuweza kufanya vizuri na huku klabu ya Wananchi ikiweza kufanya mazungumzo kama kawaida yake kuweza kuchukua wachezaji kama ilivyokuwaga kwa Tuisila Kisinda, Jumaa Shaban na wachezaji kadha wa kadha ambao wamekuwa wakiwatumia kwa kuweza kuchukua wachezaji katika timu ya AS Vita Club. Sasa kwa Jonathan Lombo ni kwamba dirisha dogo la usajili kwa klabu ya Wananchi tayari wameweza kufanikisha kuweza kutua na kuweza kufanya mazungumzo rasmi kabisa ya kumchukua winga huyu hatari na kuweza kurudisha mfumo kama wa miaka ya nyuma baada ya kuweza kumchukua Jesus Ducapel ambaye alikuwa akifanya vizuri sana huku akiweza kutumia mawinga wenye kasi zaidi katika klabu ya AS Vita, na ndivyo ilivyo kwa Jonathan Lombo. Yani kama vile tukiweza kukumbuka enzi za Jesus Moloko alivyokuwa akikiwasha katika klabu ya Wananchi, basi ndivyo hivyo kwa mchezaji ambaye sasa hivi ameonekana kuwa ni nyota njema kwa klabu ya Wananchi. Jonathan Lombo unaambiwa mpaka sasa hivi dalili zimekuwa ni njema, na hata kwa tetesi na ishu ambayo imeweza kuonekana ni kwamba iliweza kuvuja baadhi ya video clip zikiweza kumuonyesha akiwa anafanya mazoezi katika nafasi ambayo watu wengi sana wameweza kufurahika na kuona kabisa Jonathan Lombo ni mwananchi rasmi kabisa, kwa sababu tayari ameshaanza kufanya mazoezi na kile anachokionyesha katika mazoezi ni cha ubora zaidi, na hivyo kuweza kuingia kwenye nafasi ambayo bila shaka kama endapo ataendelea kuwa katika ubora huo, manake ataingia katika mfumo 100% kwa kocha Sead Ramovic German Machine. Lakini katika tetesi za usajili ni kwa mpaka sasa hivi Jonathan Lombo ana asilimia kubwa kabisa kuwepo kwenye klabu ya Wananchi kutokana na kile kilichoweza kuonekana na ile klipu ambayo iliweza kunaswa kabisa ikiwa inamuonyesha akiwa anafanya balaa katika mazoezi. Hivyo kwa wachezaji kama kina Israel Patrick Mwenda, Jonathan Lombo na tetesi kwa baadhi ya wachezaji ambao mpaka muda huu bado pia haijawekwa sawa na kuweza kuwekwa rasmi, ili mradi pia iweze kujulikana, je, ni mchezaji gani ambaye anahitajika kwa sasa hivi, kwa sababu baada ya winga kuweza kuchukuliwa, unaambia pia klabu ya Wananchi ipo kwenye mihangaiko kuweza kuhakikisha kabisa kwamba unatafuta beki kisiki wa kuweza kuchukua nafasi ya Ibrahim Abdullah Bacca, ili mradi kama inatokea emergency Bacca na kadi ama pia Bacca atakuwa yuko kwenye majeruhi, manake kunakuwa na beki ambaye ni zaidi na mwenye uwezo sawa na Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini kwa sasa hivi nikizungumzia kwenye idara ya ushambuliaji, manake kuweza kumpata mchezaji kama Jonathan Lombo, manake inaendelea kufanya klabu ya Wananchi kuendelea kuwa kwenye fitness ile ile, ni kwamba akiingia huyu na anayetoka manake inakuwa ni the same point. Hivyo kwa sasa hivi klabu ya Yanga ipo kwenye changamoto ya kutafuta midfield wa kuweza kuzidi uwezo wa Khalid Aucho, lakini pia kutafuta pia kwenye idara ya backline ambayo pia inahitaji sana kuweza kuweka ubora kabisa, ili mradi klabu ya Yanga pindi inapotokea emergency kwa wachezaji kama kina Khalid Aucho, Ibrahim Bacca, maanake unakuwa na mbadala wao. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye comment, lakini kwa Jonathan Lombo tayari yuko mazoezini na ni swala la muda tu kuweza kutangazwa kwenye klabu ya Wananchi. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.